Wakenya wakisherehekea sikukuu ya Madaraka katika sehemu mbalimbali za nchi, wanawake na wanaharakati wa haki za kibinadamu walikusanyika jijini Nairobi kwa shughuli ya kumbukumbu ya mauaji ya wanawake na watoto wanaopotea. Mwandishi wetu Michelle Mwangi anatuarifu.
Huku taifa likiadhimisha sikukuu ya Madaraka, wanawake, akina mama na wanaharakati wa haki za binadamu walikusanya katika bustani ya Jeevanjee kwa kumbukumbu ya mauaji ya wanawake na watoto wanaopotea nchini. Katika maandamano haya ya amani kulikuwa na bango lililobeba majina ya wanawake 67 wanaoripotiwa kuuawa kati ya Januari na Mei mwaka huu katika visa vinavyohusishwa na mauaji ya wanawake. Walipowasili kwenye barabara ya Kenyatta Avenue, waandamanaji waliketi chini kwa utulivu kuwaomboleza waathiriwa na kuonesha mshikamano wao na familia zilizopoteza wapendwa wao.
Today we came onto the streets because we have written petitions, we have spoken to the government, we were part of the coalition and the task force, we gave our views, but nothing is changing.
Kulingana na shirika la Amnesty Kenya, wanawake watatu huuawa kila siku, huku takwimu za serikali zikionyesha kuwa mtoto mmoja hupotea kila saa.
These are Kenyans, these are citizens of this country who qualify to be defended in line with the Constitution, especially Article 28 of our Constitution, which guarantees the safety and security of the person.
Hisia hizo ziliungwa mkono na washirika wengine wa maandamano haya ya amani waliotaka hatua madhubuti zichukuliwe na taasisi za serikali pamoja na vyombo vya sheria ili kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto.
Here we are walking as citizens. Where are our leaders? Commemorating a happy Madaraka. What is so happy about today?
The government that is supposed to protect you is doing nothing about it. President has said nothing.
How can it be Madaraka when the lives of women and our children are at risk, when our women continue to die, when our kids continue to be abducted?
Shughuli ya kumbukumbu zilipokaribia kutamatika, washiriki waliungana katika nyimbo za amani huku wakisisitiza haja ya haki, uwajibikaji na hatua za dharura ili kulinda wanawake na watoto nchini. Ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini umezua wasiwasi, huku wanaharakati wakiitaka serikali kutangaza hali hiyo kama janga la kitaifa. Michelle Mwangi, TV47 kutoka jiji la Nairobi.